Anaitwa Fiston Mayele, mzee wa kutetema kama ambavyo wengi huwa wanapenda kumuita, na ndivyo ambavyo alivyojitambulisha kwa soka la Bongo. Fiston Mayele alitoa ahadi mbili ambazo moja ilikuwa ni kuifunga Namungo FC ambayo amekamilisha hiyo, na ya pili ni ya kupachika bao katika mechi ya watani wa jadi, nazungumzia Yanga na Simba itakayochezwa siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini wakati watu wakisubiri kuona kama mshambuliaji huyo atatimiza ahadi hiyo au la, ameweka rekodi ambayo bila shaka upande wa pili wakiisikia hawawezi kumdharau mshambuliaji huyo na watalazimika kumwandalia ulinzi wa ziada ili asiwaletee madhara. Rekodi hiyo ya Mayele ambayo si taarifa nzuri sana kwa Simba kuelekea mechi baina yao siku ya Jumamosi ni ile ya kuhusika moja kwa moja na mabao 7 katika michezo 6 mfululizo ya ligi kuu ambayo Yanga imecheza kabla ya mchezo huo wa watani wa jadi. Nyota huyo anayeongoza kwa kufumania nyavu amehusika moja kwa moja na mabao 7 ya Yanga katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Geita Gold, KMC na Azam FC na ile waliokabiliana na Namungo FC. Mabao 5 kati ya hayo yamefungwa na Mayele ambayo alipachika dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagera, Geita Gold, Azam na Namungo, huku bao moja dhidi ya KMC likiwa la kujifunga la beki Andrew Vincent Dante alipokuwa katika harakati za kuokoa shuti la mshambuliaji huyo. Idadi hiyo ya mabao 7 ambayo Mayele kaifungia Yanga katika mechi 6 za ni zaidi ya nusu ya mabao yote 12 ambayo timu yake imeyafunga katika mechi 6 zilizopita. Ukiyaweka mabao hayo ya Mayele katika asilimia, basi utabaini kwamba mchango wa mabao ya mshambuliaji huyo katika mechi 6 alizozicheza za hivi karibuni ambazo Yanga imecheza kwenye ligi kuu Tanzania bara ni sawa na asilimia 58 kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya michezo kama vile Mwanasport, wao wameandika hivyo, na ni wachezaji wengine waliobaki wametoa mchango wa asilimia 41. Takwimu hizo zinamfanya Mayele kuwa mchezaji aliyehusika na idadi kubwa ya mabao katika ligi kwenye mechi 6 zilizopita kuliko mwingine yoyote, akifuatiwa na George Mpole na Clatous Chama na Meddie Kagere wa Simba. Mpole wa Geita Gold yeye anashika nafasi ya pili nyuma ya Mayele, ambapo katika mechi 6 zilizopita amehusika na mabao 4 kati ya mabao 6 ya timu yake, ikiwa ni sawa na asilimia 66. Chama na Kagere wamefungana nafasi 3 kwa pamoja, ambapo kila mmoja amefunga mabao 3 ikiwa ni sawa na asilimia 33 ya mabao yote 9 ambayo Simba imepachika katika mechi 6 zilizopita za ligi. Kocha wa Namungo, kama utakumbuka, Jamhuri Kihwelo Julio alisema kuwa Mayele ni mchezaji mzuri, ni mjanja wa kuwakimbiza mabeki pale wanaposhambulia, hivyo huwa hana masiara ukifanya makosa, kwani hatakufunga tu. Nimekamilisha hivyo taarifa hiyo. Cha msingi usiache kusubscribe channel yetu ili tuwe sambamba kwa taarifa zote za michezo na burudani.